Mtazamaji wa Lokoma TV, mimi ni CK Fredi na hapa nipo maeneo yalipo makao makuu ya Global TV. Nipo na mchambuzi wa boli, shabiki wa boli, lakini pia ni mwanachama wa klabu ya Simba, mkereketwa kabisa, si mwingine ni naye Dr. Mo, ambako kule Instagram unampata kama official Mohamed_tz. Imo eh?
Imo.
Bwana, kikubwa kilichonileta mpaka hapa bila kupoteza muda, shehe wangu, nataka uniambie ni namna gani exposure gani ama experience gani ambayo umeipata baada ya kupata nafasi ya kufanya mahojiano makubwa kabisa na mtandao na waandishi wa habari kutoka CAF pamoja na FIFA hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam. Swali kwa Watanzania kwamba huu mchongo umeupataje, lakini nini ambacho kilikuwa kinazungumzwa pale? Karibu karibie. Oya, mchongo umeupataje? Na nataka uniambie kipi kilizungumzwa kikubwa pale kuelekea ligi ya Afrika ama Super League ya Afrika.
Wow, kwanza kwa majina Dr. Mohamed Hamis, msemaji wa Simba VIPA, mwanachama, mshabiki wa Simba Sports Club, mchambuzi wa soka, football analysis and pundit. Wow, ilikuwa ni moment ambayo ni management ya Simba ilitaarifiwa kwamba kuna ujumbe kutoka FIFA unakuja, yani kitengo cha maudhui kutoka FIFA na CAF. Unajua hii Super League ni FIFA na CAF wamecooperate, wameshirikiana kwa pamoja, na akiwa mdhamini mkuu au sponsor mkubwa ni FIFA kwa ajili ya mashindano ya African Super League ambayo yanatarajiwa kufanyika mwezi huu, mwezi wa 10 tarehe 20. Kwa hiyo wakawa wamearifiwa kuna hao watu wa kitengo cha maudhui, maana waandishi wa habari, journalist, ambao wanatakiwa waje kwa ajili ya kufanya coverage kwa nchi zote zile ambazo zinashiriki mashindano haya, unanielewa? Kwa hiyo ndio walivyokuja FIFA wakataka kukutana na baadhi ya mashabiki ambao ni most valuable fans kama mimi ambavyo nipo ni most valuable fan, kwa ajili ya kufanya nao mahojiano kuelekea tukio hilo kubwa sana duniani, tukio hilo kubwa sana barani Afrika, tukio hilo kubwa sana ukanda huu wa CECAFA, tukio hilo kubwa sana la kihistoria hapa Tanzania na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi ni mmojawapo ya mashabiki ambaye niliitwa na management kwa ajili ya kwenda kuzungumza na hawa watu kwa sababu ni wazungu. As you know, I'm a Dr. Mohamed Hamis. I know how to speak English very well, influent and light to write and to speak English very influent. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni hicho. Kwa hiyo nikapewa hiyo nafasi nikaenda kukutana naye, ilikuwa ni jopo la watu wakubwa, kuna makamera ambayo sijawahi kuona toka nimezaliwa, nimeyaona pale. Ilikuwa ni moment nzuri sana, ni kama documentary, mahojiano with documentary kuelekea African Super League kwa ajili wanataka kuhabarisha umma na wa Kiafrika, lakini dunia kwa ujumla kuelekea African Super League, lakini pia vibe la mashabiki wanaipokeaje African Super League msimu huu au mwaka huu kuanzia mwezi wa 10 wanaipokeaje ikiwa timu yao ndio inashiriki katika mashindano hayo kwa mara ya kwanza, na ni kwa mara ya kwanza kombe hili kuanzishwa. Kwa hiyo tukaelezea experience, tukaelezea namna ambavyo Simba Sports Club fans, ambapo mara nyingi tuna support timu yetu kwenye mashindano tofauti tofauti, mashindano ya ndani, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na hata kama shirikisho tukishiriki tuna support kwa kiasi gani michezo ya ndani na kadhalika. Kwa hiyo hamasa kuelekea African Super League ndio ilikuwa agenda ya msingi, kwamba nyinyi kama mashabiki wa Simba Sports Club mnauambiaje ulimwengu wa soka, mnaiambiaje dunia kwamba sasa hivi this is Africa. Afrika sasa hivi inatakiwa ifanikiwe kuhusiana na swala zima la soka, kwamba sasa hivi ni Afrika na sio kesho. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni hicho kuelekea msimu huo, kuelekea tournament hiyo au mashindano hayo ya African Super League. Lakini kikubwa ni kwa namna gani kikosi chetu kimejiandaa kiweledi, kimaarifa, tactically kuelekea mchezo huu, mashindano haya makubwa ambayo yanahusika vilabu 8 barani Afrika: Wydad Casablanca, Mamelodi, Ahly, Royal Club Athletics, Petro de Luanda, umeelewa, ya kule nchini Angola, lakini pia sisi wenyewe Simba Sports Club, TP Mazembe, unanielewa vizuri, na Esperance de Tunis.
Nyimba simu
Ziko timu 8 mpaka dakika hiyo, Nimba haijawa announced bado, na zipo poti tu, zipo poti mbili, poti ya kwanza na poti ya pili. Poti ya pili zipo timu 4, poti ya kwanza iko ziko timu 4. Kwa hiyo jumla timu 8 mpaka dakika hii kwa mujibu wa CAF. Kwa hiyo hiyo Nyimba sijui kama ipo au itaongezwa sijui. Kwa kikubwa ilikuwa ni hicho kuelekea African Super League ihabarishwe, iende viral duniani, kwa sababu interview ile inakwenda kupelekwa kwenye broadcasters, maana yake kwenye media kubwa mbalimbali za kidunia. Yani nikikutajia hizo media hapo hizo kazimia.
yako kweli. Na mimi nataka kuniambia kitu kimoja.
Yeah, kwa hiyo kikubwa hicho.
Nataka kuniambia kitu kimoja. Tayari maanake mashindano ya Africa Super League yameshaanza.
Tayari, yani club wako very
Nje ya uwanja tayari watu wako serious, tunaona marekebisho makubwa ya uwanja yanafanywa na mambo kama hayo. Ukitizama Simba yako wewe, Umeiona Simba yako?
Nimeiona.
Takriban michezo kadhaa hii ambayo mmecheza, ligi mmecheza mechi mbili, ngao ya jamii mmecheza mechi mbili na mchezo mmoja ule ambao ulikuwa unahusisha Simba Day, ambayo yote hii inapelekea mwandalizi kuelekea kwenye ile Africa Super League. Kiufundi technical, timu inakaa muda mrefu bila kupata michezo ya kucheza. Ina afya kwa Simba yenu inajiandaa kwenye mashindano makubwa kama haya ya mara ya kwanza?
Kwa kukaa timu muda mrefu bila kucheza sio afya, haina afya kwa timu tactically ukiangalia, kwa sababu tunatarajia timu kae siku 3 mpaka 4 ndio ipate mchezo mwingine, na sio siku 20 ambazo ukija kupiga hesabu tangu tarehe 20 ambako Simba imecheza mchezo wa mwisho dhidi ya Dodoma Jiji mpaka tarehe 16 mwezi ujao ambako tunakwenda kucheza pale Zambia kwenye CAF Champions League, unaona it's almost about siku 25 mpaka 26, ni siku nyingi sana, na ndio maana ukaona management ya Simba waliamua ku contact au ku request kwenye bodi ya ligi kuomba at least mchezo wao dhidi ya Coastal Union ya Tanga upangiwe hapa katikati ili pawepo kuna game ya ushindani, kwa sababu kukaa muda mrefu damu ilikuwa ishachemka, alafu nawapoza tena. Kuna baadhi, ndio maana unaona Che Malone amegomea likizo. Shefondo Malone amegomea likizo, amebaki kwa ajili ya kufanya personal training. Robertinho amewapa likizo, lakini sasa no teacher, siwezi kwenda likizo, nataka kubaki kwa ajili ya ku maintain mwili wangu physically uendelee kuwa fit, kwa sababu tayari gari lilikuwa lishaanza kuwaka afu nalizima ghafla. Kwa hiyo binafsi sio afya kwa mpira wetu wa Tanzania, na ni tamani bodi ya ligi ingewaelewa Simba Sports Club na hatimaye kuruhusu mchezo ule kuchezwa siku ya hivi hapa katikati, ili kwa ajili kwanza unapunguza viporo ambavyo Simba itakuwa navyo, sababu msimu huu utake usitake, CAF waishaambia Simba kufika tarehe 20 mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11 tarehe 20 Simba asiwepo kwenye ratiba aina yote, hata kama itokea bonanza lote Simba asitakiwe kushiriki kwenye mechi za NBC Premier League, kwenye mechi za shirikisho maana yake FA, Azam Sports Federation Cup, hataki kushiriki mchezo wa aina yote wa ndani, ni kwa ajili ya African Super League tu peke yake. Unaelewa? Kwa hiyo na tayari TFF na bodi ya ligi wametekeleza maagizo hayo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Simba atakuwa na michezo mingi sana, kwa sababu wakati Simba amesimama akishiriki African Super League, ligi ya Tanzania itakuwa inaendelea kwa timu zingine. Unanielewa? Yeah, kwa sababu kama itakuwa inaendelea maana yake mpaka Simba anamaliza African Super League, maana yake atakuwa na viporo vingi zaidi ya 9 au 10. Maybe kwa kuna watu wataanza kuandamana kwamba Simba anapendelewa, wataanza kwenda TFF pale na bahasha zao aziuzwe kama unavyojua. Kwa kikubwa kama Simba alijitambua wenyewe kujua kwamba okay, sisi hatutaki viporo, tunataka tumalize madeni yetu mapema ili tunapoingia kwenye mchezo wa CAF Champions League concentration yetu iwe ni kubwa na iwe ni ya mlengo mmoja wa CAF Champions League. Sio tunafikiria kuhusiana na mechi ya ligi ya Coast, mechi ya mzunguko wa tatu, wakati huu tunafikiria Power Dynamo kutoka Zambia namna gani ya kuweza kumkabili. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni hicho. Nimeshangaa sana bodi ya ligi kukataa hilo ombi kutoka kwa Simba Sports, kwa sababu wao wenyewe ni watu ambao wanasemaga wanajitahidi kila wanavyoweza kutwist ratiba ili at least ligi kuu ya Tanzania bara, maana NBC, iweze kuisha kwa wakati, isije kaisha ligi unakuta inaishi ligi duniani kote ligi zimeshaisha, Tanzania bado kuna ligi zinaendelea. Kwa hiyo kikubwa kama hicho kilikuwepo, ulikuwa tu ni hekima na busara itumike kuweza kukaa na Coast pamoja na hawa Simba Sports Club kuona mchezo wao utachezwa kwa kiasi gani hapa katikati, ambako itaisaidia Simba kujiandaa kuelekea mchezo wao kimataifa wa Power Dynamo kule nchini Zambia. Kwa hiyo binafsi ni hivyo. Kwa hiyo jambo la Simba
Kwa maana yake mtafanya vizuri kwenye mashindano, hii itakuwa ni sababu mojawapo.
hapana.
Kama Super League ya Afrika Simba mkiabwabwaja, tafasiri mtakuja kutuambia kwamba tulikosa match fitness. Kwa nini muda huu uongozi wa klabu ya Simba usitafute michezo sasa ambayo itaikeep team busy, wachezaji kwa keep busy kidogo, hata kirafiki yenye uwiano kwa kiwango fulani na huko mnapokwenda? Kwa nini ulioni hili kama ni opportunity? TFF kwa megoma, basi mnyinyi mngeangalia mlango huu.
Yaani nimesikia
Maana mapata likizo unaniambia.
sisi hata tungekaa miezi miwili Afrika ya kucheza African Super League bado tunafanya vizuri. Unajua tushatoka huko kwa kuomba Mungu. We Simba Sports Club kama taasisi na fan base ya Simba duniani na Tanzania kwa ujumla, tuko matured enough kuone masuala ya CAF Champions League, masuala ya international competition. We know how to do, we know how to go through. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tushajipanga kwamba kuna African Super League whatever the case. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mentality ya kila mchezaji, mentality ya kila manager, kila afisa au kila kiongozi wa klabu hii na mashabiki, tunafikiria African Super League tukiwaza. Kwa hiyo kikubwa tukiangalia binafsi tuna mechi 3 mpaka 4, tuna mechi 4 kuelekea finali. Hizo mechi 4 manake za nyumbani zile mbili ni lazima tushinde kwa Benjamin William Mkapa. Unaona vizuri? Yaani tunashinda kwa vyovyote vile Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuna step, tuna miguu miwili kuelekea finali. Na hii African Super League nawaambia tutawa surprise dunia, na kwa mara ya kwanza si ndio tunafungua.
Historia inajiandika kwa mara ya kwanza Tanzania, timu ya kwanza kushiriki African Super League Tanzania, na timu ya kwanza kufungua mashindano haya Tanzania Simba. Tunakwenda sisi ndio kwa watu wa kwanza kuchukua hili kombe la African Super League. Yaani kabla hujachukua CAF Champions League, tayari tuna African Super League. Unaona vizuri? Tuko vizuri. Wachezaji ambao tumesajili wana weledi, quality na performance ya hali ya juu ipo. Skills, exposure na experience, sababu ukiangalia wote ambao tumewasajili ni watu ambao wameshagusa CAF Champions League kwa namna moja au nyingine. Fabrice Luamba Ngoma, umeona habari yake msimu uliopita, amaliza goli na goli 3 akiwa na Al Hilal Omdurman, wameishia kwenye group stage kuelekea kwenye robo final. Unaelewa, wametolewa na Al Ahly ya pale Misri. Amekuwa contributor kwenye magoli mengi ambayo Makabiri Pepa amefunga. Amekuwa goli 11 katika msimu uliopita wa 22 23. Kwa hiyo he's good. Kwa hiyo tunajua atatusaidia kwenye African Super League, kwenye CAF Champions League, na tunaanza kata yetu ya kwanza pale Ndola nchini Zambia. Na mimi Daktari Mohamed Hamis kama msemaji wa Simba VIP nitakuwepo kwa ajili ya kuiona chama langu likisukuta kete au likipiga ile soka biriani, soka sambusa kwa ajili ya kupata ushindi mnono. Sisi ndio tunajua namna ya kucheza.
Nyia Pacome usimuona?
Sisi hao
Pacome Zidane unasema.
wa kawaida sana.
Wanasema Zidane.
Pacome
Kaka umesema Zidane yule.
Pacome ni Ismail Sadogo anachangamka.
So. Goli lile alilofunga sija lile goli watu wanasema lile goli alikufungaga zamani Chama zamani, lakini Muni kalipiga pale Chamazi.
Utaki. Utaki. Utaki.
Kwa Pacome ni nani?
Ni Ismail Sadogo anachangamka.
Tukutana nao kaka.
Tumekutana naye Tanga. Alipiga pasi mbili tu. Amecheza dakika 21. Pasi hizo piga ni pasi mbili ambazo ni complete. Amegusa mpira, maana yake amegusa mpira mara 6 kwa dakika 21.
Uza Pacome Zuzu.
Huyo ni Pacome. Hukumuona Mbicha Kikongo aliingia. Aliingia, alifanya nini? Hakufika hata kwenye eneo la 14 zone.
Kwa hajaizoea timu bado.
Wewe acha bwana, wewe acha.
Kweli Pacome wanasema hatari.
Wewe unakutana anakutana na vibonde kama wale.
Mimi Vibonde KMC jana kapigwa nani, juzi kapigwa Asasi na leo una shughuli nyingine. Yaani Pacome wanasema kaja kufunika upepo wa Chama.
No. Hiyo umesema wewe.
Sasa nasikia nakuletea mitandao ya kijamii, unatembea kila kitu unayaona.
Unasema nani? Umesema nani? Hiyo umesema wewe. Ni hivi. Huyo KMC, sawa, ni Zara anachangamka. Yule Djibouti ni Zara wa kisasa. Unaona vizuri? Ya, kwa hiyo hizo ni timu za kawaida, huwezi kujigamba. Tusubiri Yanga baada ya mchezo 10, alafu utakuja kuniambia takwimu zao na wazungumzia wewe.
Kuhusu Pacome. Max Day umeiona pia.
Kawaida sana. Ya, ni bunifu, wamejitahidi kuna ubunifu.
Ubunifu.
Ni jambo jema ku encourage wachezaji.
Au sio?
Zamani sisi tulikuwa tunasemaga Kaseja Day. Miaka hiyo, the only one Tanzania Kaseja Day, miaka hiyo 2000 hiyo.
Wamejibu kibegi.
Hiyo hizo wewe ulikuwa hujazaliwa bado.
Toba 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 toba. Hoya, tutakuja kuongea mambo ya banda baadaye.
Kila hii ndugu yangu.
Banda mmeachia.
Za Cuba zipo kuhusiana bana, nitafute.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.